Nabii na Father Enock Mwasambogo wa huduma ya Karmel Deliverance International Ministry iliyopo Tangi Bovu kwa Komba anayo furaha kukukaribisha katika ibada zake, ambapo siku ya Jumatano kuanzia saa 9:30 alasiri ni maombezi ya mtu mmoja mmoja na kufunguliwa.
Kalimeri Band na mwimbaji mkongwe Martha Mwaipaja atakuwepo siku zote kusifu na kuabudu.
Amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba.
Muda ni saa 9 alasiri hadi saa 12 jioni. Karibu ushuhudie matendo makuu ya Mungu kupitia mtumishi wake Nabii Dr. Enock Mwasambogo.
Wakati wengine wanaona kushindwa, wewe ukaone kufanikiwa.
When others see failure, may you see success.
Wakati wengine wanaona kufa, wewe uone kuishi.
When others see death, may you see life.
Wakati wengine wanaona kuharibikiwa, wewe uone kufanikiwa.
When others see destruction, may you see.
Nilikuwa natumia dawa za ukimwi, lakini nikaenda nikapima mwezi wa 4 nikakutwa sina ugonjwa.
Yes!
Sasa sina kansa.
Toka 2016 nyama zimeisha, mgongo haufanyi kazi, katoka Tanga nikaja huku.
Umetoka Tanga umekuja huku. Ametoka Tanga amekuja kwenye maombi.
Kwa sababu nishazoea kila baada ya miaka 6 ndio napata mtoto. Mlisema utapata miujiza sio tarajia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kipindi hicho na mimi Mungu alinijalia nikapata ujauzito na nimepata mtoto wa kiume.
Wow.
Ile hali ya kuona majeneza, ile hali ya kusikia kufa kufa imeisha, kukata tamaa hamna, nilikuwa siwezi kuoga, siwezi kufanya chochote, mimi nakaa nafikiria kufa.
Kufa haipo tena. Hamna tena. Sauti wapigwe.
Na siku ya Jumapili ibada inaanza saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali ili Bwana awafungue katika vifungo vya mateso mbalimbali kupitia kwa mtumishi wa Mungu Nabii na Father Enock Mwasambogo.
Imeshaanza. Funga macho, tulia kimya. Tuna kazi, saidieni hao watu. Tayari. Naona mmoja yuko baharini, nyayo yake imepelekwa baharini, katikati ya bahari, na kule baharini naitoa. Hiyo inatoka. Saidia huyo hapo kijana hapo. Baharini. Baharini imetoka nyayo yake. Huyo kijana wa kiume hapo. Nyayo zake zimepelekwa baharini. Zinarudi. Zinarudi. Hiyo nyota inatoka. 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 Nasema hiyo nyota inatoka. Hiyo nyota inatoka. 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 Hiyo nyota inatoka. Na itoka kaburini hiyo nyota. Ndio hiyo. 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 Saidia pale nyuma. Ndio hiyo inatoka. Hiyo nyota inatoka kwa kaburini. Na itoka kaburini hiyo nyota. Hiyo inatoka. Pesa yako na itoka kaburini hiyo nyota. Nyota njoo, njoo, njoo. Toka kaburini. Toka kaburini. Ewe nyota, toka kaburini kwa jina Yesu. Toka kaburini. Ndio hizo zinatoka. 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 Toka kaburini kwa jina la Yesu. Bado moja. Toka. Toka kaburini. Toka kaburini. Bado mtu mmoja. Toka kaburini. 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 Wewe uliochukia nyota kaburini, achia pesa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka kaburini kwa jina la Yesu. Kanisa sema kwa jina la Yesu. Sema nyota yangu, ninaikomboa leo kwa jina la Yesu.
Nyota yangu nimekomboa leo kwa jina.
Funguka na ukawe huru. Funguka, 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 funguka. Mwachie awe huru, mwachie. Wewe roho mauti, pepo la kifo, kifo. Wewe jini kifo, toka, toka, toka. Chuma kumuua, uliochuma kumuua, nenda kwa ile kuchuma. Kimbia. Rudia tena. Pokea nyota yako kwa jina la Yesu. Pokea nyota yako kwa jina la Yesu. Pokea nyota yako kwa jina la Yesu. Pokea nyota yako kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea nyota yako kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea nyota yako kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea nyota yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Narudisha nyota yako kwa jina la Yesu. Narudisha nyota yako kwa jina la Yesu. Pokea nyota yako katika jina la Yesu. Pokea nyota yako. Take it. Pokea kuwa huru kwa jina la Yesu. Saidia kumwinua mzee. Mwachie. Jesus. Jesus. Taratibu, taratibu. Acha kuinua mguu, utamvunja mguu. Shikeni kule juu. Miwani mmetoa? Toa na miwani. Mweka. Acha magostino yenyewe uangalie na miguu. Nataka nimsaidie. Wewe unataka kumkimbize wapi? Toka kwa jina, ondoka. Wewe roho chafu, toka. Achia maisha yake. Toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake na uende ulikotoka. Beba uchawi wote ulioweka ndani yake. Beba uchawi wote. Uchawi wote. Uchawi wote. Toka kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nyota yako nairudisha kwa upako kwa jina la Yesu.
Yaani nilienda kupima hospitalini, wakaniambia nyonga na kiwino hakina mlenda.
Akina blender.
Mlenda.
Mlenda. Uji.
Na manga.
Na manga hospitali. Na manga wapi?
Boko.
Boko Wakamwambia huna
Magengeni. Wakaniambia nilipima kipimo 460,000.
Pole.
Wakaniambia nitafute 100,000, 1,000,000.
Wakakuwekea huyo ute.
Lakini kwa kupasua sio operation.
kufanyia upasuaji. Huyu ndio umekuja naye?
Mbia mimi na baba yangu wa kiroho twende nikupeleke. Basi siku ya kwanza sina nauli, kaambia mimi nakulipia.
Mama lipia nauli.
Nitakulipia nauli maana pale madhabahu nayaamini. Ndio tukaja.
Angalia upendo mzuri wa Yesu. Nauli 2000, si 3000. Ona usone mama analia, analia kwa furaha. Kwa nguvu zako zote kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Mweke chini tu. Mweke. Mweke tu chini. Ndio bado kama mlenda. Nyota yako na hilo giza, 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 giza. Wewe giza, giza. Wewe giza. Chomoka, chomoka, toka. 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 Chomoka. 1, 2, 3. Nani? Kurusumu. Jifunze kusamehe waliokuumiza. Ninaona maumivu makali kwenye moyo wako. Unanisikia? Jifunze kuwaachilia. Mungu ananiambia ndani ya moyo wako kuna watu wamekuumiza na umewabeba. Oh my God, sijui kama niko na watu walio hai.
Amen.
Umebeba mtu nafsini mwako, umembeba. Unanisikia? Ama umeniambia? Kuna mtu kanisani umemwambia, naona umebeba mtu moyoni mwako. Na kwa sababu unatembea na maumivu, Roho Mtakatifu anashindwa kufanya vitu vikubwa vilivyoko mbele yako. Haliruhusu upitie hilo kwa sababu kesho yako ni nzuri kuliko leo yako ya maumivu ambayo unatembea.
Amen.
Kadiri unapotembea na maumivu unasababisha Mungu ashindwe kufanya kile ambacho wewe unatamani kufanya. Na ninaona, oh my God, sijui kama
Prophesy.
Uko tayari kumsamehe? Uko tayari? Piga magoti chini. Sema, Bwana Yesu, ninamsamehe aliyeniumiza katika jina la Yesu.
Ninamsamehe aliyeniumiza katika jina la Yesu.
Ni Mungu uliyekusudia kutenda jambo jipya mbele ya maisha yangu.
Ni Mungu aliyekusudia kutenda jambo jipya mbele ya maisha yangu.
Siyataki ya kale, sitaki kutembea kwa maumivu ya jana au maumivu ya leo katika jina la Yesu, bali maumivu haya yanipe hasira ya kuzikimbilia Ndoto yangu katika jina la Yesu.
Siyataki ya kale, sitaki kutembea kwa maumivu ya jana au maumivu ya leo katika jina la Yesu. Maumivu haya yanipe hasira ya
Nenda kafanikiwe.
Amen. Piga Yesu makofi.
Ni kweli huyu amefiwa na baba yake.
Amefiwa na baba yake.
Babake alikuwa na uwezo sana. Siwezi kusema ni kampuni gani amefungua hapa mjini. Lakini alivyofariki baba yake tu walimnyima mali. Wakapewa watoto wengine, yeye wakamnyima. Na hata nyumba aliyopewa akaambiwa ni kwa ajili yake imsomeshe, ilifanywa, ilibadilishwa hati ikachukuliwa baba yake mkubwa.
Ati ni kweli hayo? Asante dadangu. Ni kweli. Kanisa, mpatie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Mungu anaenda kukupa kazi.
Amen.
Ndio maana macho yangu ya kinabii yamenionyesha kazi.
Amen.
Ili Mungu akukwamue. Na yule ukisoma usome kwa kujilipia, kujisupport mwenyewe.
Amen.
Kwa sababu hiyo itakutoa kwenye kustruggle na aibu nyingi ambazo zimekuwa ukikumbana nazo.
Hallelujah.
Umenisikia vizuri? Kuanzia leo nakufungua.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Ninaona fedha ilikaa kwenye mkono wako, na hii fedha baadaye ukaja mtu akahitaji msaada kwako. Kibiblia neno fedha kukaa mkono wa kushoto maana yake ni kuhifadhi. Na nisikia mkono wa kulia kazi yake ni kupokea na kutoa. Kushoto inawakilisha kuhifadhi fedha. Kuna kapesa ulikahifadhi, unanisikia vizuri? Na ile fedha ukamwazima mtu, na yule mtu unaona kama anasumbua kulipa kukurudishia pesa yako. Unanisikia? Ama nakuonea?
Piga Yesu makofi.
Mbona utoe sauti kama ni kweli?
Ni kweli.
Na ile fedha inasumbuka kurudi kwako. Unanisikia vizuri?
Nakusikia.
Oh my God. Nataka nikusaidie.
Amen.
Nikiangalia macho yako, naona pia mahusiano yako hayako salama.
Ni kweli.
Mahusiano yako sioni yakiwa happy.
Ni kweli.
Unapita kwenye struggle, una struggle kwenye issue yako ya mahusiano.
Ni kweli.
Unanisikia vizuri? Oh, sijui niendelee ama niachie hapo.
Endelea.
Sijui niendelee ama niachie hapo hapo tu.
Endelea.
Nyosha mkono, sema Roho Mtakatifu, vile unavyogusa wengine, naomba na mimi uniguse.
Roho Mtakatifu, vile unavyogusa wengine, Naomba na mimi uniguse.
Naomba na mimi uniguse.
Naomba na mimi uniguse.
Unavyowakumbuka wengine, na mimi nikumbuke leo.
Unavyowakumbuka wengine, Na mimi nikumbuke leo.
Unavyowabariki wengine, Roho Mtakatifu nibariki na mimi.
Unavyowabariki wengine, Roho Mtakatifu nibariki na mimi.
Pokea kukumbukwa katika jina la Yesu.
Pokea.
Ufalme wako umekaribia.
Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Ufalme wako, ufalme wako umekaribia.
Amen.
Hauko mbali, bali upo karibu yako. Ninakuunganisha na neema hii. Saa ya kicheko na furaha imekukaribia.
Amen.
Kuanzia leo ninakuunganisha nayo.
Amen.
Ninaivuta isogee kwa karibu kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema hii na ukafanikiwe.
Piga Yesu makofi.
Ninawafungua hawa wa kwenye picha na ninawatoa kwenye giza.
Amen.
Wakupewa sifa. Naona utukufu wa Mungu mbele yako, na hakuna mtu yoyote atakayeweza kukuzuia kuanzia leo hii. Hakuna mchawi wala mganga atakayesimama mbele yako, na yoyote atakayesimama kufa na atakufa mbele ya maisha yako.
Amen.
Maana barabara yako imenyoka. Pokea hiyo neema na itimie kwako katika jina la Yesu.
Tulikuja mwaka huo jana mwezi wa 5 hivyo tukiwa tunaumwa, Mungu akatusaidia tukanunua gari ya kwanza na sasa hivi tumeongeza gari nyingine.
Wow.
Tunamshukuru Mungu.
Ukiona mtu apige makofi ana karoho kabaya ndani yake. Kanisa, sifa na utukufu apewe nani?
Bwana Yesu ainuliwe. Naitwa Agata, natokea Mtongani. Napenda kumshukuru Mungu kwenye mfungo wa siku 7. Ile siku ya kwanza nilikuwa sina kazi. Siku ya kwanza nikapigiwa simu ya kazi, nikaenda nikafanya kazi siku ya kwanza. Siku ya pili wakati naenda kazini nikaambiwa unatakiwa usimame, kuna mtu mwingine anaingia. Nililia nikaumia, nikasema Mungu umenijibu siku ya kwanza hivyo maombi afu kazi inaondoka.
Basi nikampigia mpendwa mmoja hapa kanisani akaniambia usikate tamaa, endelea kumuomba Mungu. Nashukuru Mungu nikarudishwa tena kwenye kazi ile ambayo niliipata. Kwa sasa hivi nimerudi tena kazini.
Oh. Na ninakumilikisha hiyo ofisi, hiyo kazi katika jina la Yesu aliye hai. Utaacha utakapotaka wewe, sio wao, katika jina la Yesu.
Naitwa Sabrina, natokea Bagamoyo. Napenda kumshukuru Mungu wa mahali hapa. Nilikuwa na siku 4 mtoto alikuwa achezi tumboni. Nikaenda hospitali, madokta akawa wamechanganyikiwa, akasema kwamba hawasikii mapigo ya mtoto kabisa, kwamba mtoto yawezekana hayuko hai. Baada ya hapo mwenyewe nilikuwa tayari nishakata tamaa kabisa, lakini baada ya hapo akasema kwamba nihamishie hospitali nyingine. Mungu nikapata ujasiri, nikampigia simu baba, akanipa maelekezo, akasema usiende hospitali, rudi nyumbani. Nikarudi nyumbani. Baada ya hapo nikafuata maelekezo ambayo amenipa. Nilipofika Jumatatu asubuhi, sasa nikasema ngoja sasa niende hospitali. Nikaenda hospitali, kufika hapo naambiwa mtoto anacheza vizuri, tena naonyesha mtoto yuko vizuri kabisa.
Amina.
Na baada ya hapo mwenyewe sasa ndo nikaanza kumsikia kabisa na nizilishia. Napenda kumshukuru Mungu sana.
Mwambie jirani yako shetani ni muongo.
Shetani ni muongo.
Mwambie taarifa ya shetani usipende kuiamini kwa haraka.
Nakushukuru Mungu.
Bene.
Piangevo tanto.
Nilikuwa naliaga sana.
Perché io lavoro tanto, guadagno poco.
Mimi nafanya kazi sana lakini napata kipato changu ni kidogo.
Però quando guardo i soldi, alcune cose di miei figli non riesco a fare perché lavoro poco soldi.
Nikiangalia watoto wangu na pesa ninayoipata inakuwa ni toshelezi kudumisha kuitunza familia yangu na watoto wangu.
Io faccio questo testimonio.
Mimi natoa hii testimony.
Dio mi ha dato questo secondo lavoro.
Mungu amenipa kazi nyingine ya pili, namshukuru Mungu sana.
Oggi il secondo lavoro
Leo nimepata kazi ya pili.
Mi hanno chiamato.
Wamenipigia simu jana, leo Nimeenda.
ieri, oggi sono andato. Loro mi hanno fatto firmare un contratto di un anno.
Wamenipa contract ya kazi ya mwaka mmoja.
Quel contratto non è la mia volontà.
Ile kazi ilikuwa sio mimi nilikuwa natarajia.
Non è la volontà di mio padre o di mia madre.
Ilikuwa sio tarajio la mamangu au babangu.
È la volontà di Dio.
Ilikuwa ni kazi ya Mungu.
Perché Dio mi ha ascoltato.
Mungu amenisikiliza.
Perché io ringrazio Dio tanto.
Namshukuru Mungu kwa hilo sana.
Che Dio protegge questo lavoro.
Mungu anilinde hii kazi.
Che Dio mi dà l'energia.
Mungu anipe nguvu.
Lo so che non sarà facile per me.
Najua itakuwa sio rahisi kwangu mimi.
Però per forza lo farò.
Lakini kwa lazima lazima nifanye hii.
Almeno riesco a fare alcune cose di bambini.
Ili nipate kusaidia watoto wangu.
Io fido che Dio è amore.
Najua Mungu ni mtu ambaye mwenye upendo.
Io chiedo tanto Dio
Namuomba sana Mungu anibadilishe.
di cambiarmi. Perciò io faccio questo testimonio.
Natoa huu ushuhuda.
Grazie a Dio.
Asante Mungu.
Grazie a Dio.
Asante Mungu. Konde la Rabi.
Anche per la rabbia che avevo io prima.
Anasema alikuwa pia na tatizo moja la kukasirika sana.
Prima avevo una rabbia, quando mi arrabbia
Anasema nilikuwa na hasira, waga nakuwa na hasira kali sana.
mi sentivo proprio i veni nel cervello, il cuore che era proprio
Nasikia misuli inakaza na moyo unauma sana.
una rabbia è brutto.
Yaani una hasira mbaya sana nilikuwa nayo.
Però da quando che man of God ha pregato per me,
Anasema tangia ile siku ulikuwa umemuombea,
non sento più quella rabbia.
sisikii tena yale maumivu.
Adesso sento solo la reazione naturale.
Yaani sisikii tena yale maumivu kama nilivyokuwa nakasirika kama zamani. Sasa hivi hata nikikasirika nakasirika kama kawaida tu, sio ile hasira sana ya kuumiza akili na kichwa na moyo.
Io ringrazio Dio per quello che Lui mi sta dimostrando, che Dio mi guarisca anche se c'è qualche altra cosa, io so che Dio me lo farà,
Namshukuru Mungu. Mungu alichonionyeshea. Mungu anisaidie, na kama kuna kitu chochote kimejificha, Mungu anisaidie vitoke na anisaidie nipate kuvishinda.
perché Lui non abbandona mai quel che fida in Lui.
Mungu hawezi kuwaacha watoto ambao wanakuja kumuomba.
Anche Dio ti benedica tanto, perché tu fai il suo lavoro bene,
Mungu akubariki sana. Umefanya kazi yako njema.
che Dio ti dà un cuore molto potente,
Akupe nguvu sana.
Così tu continui a fare il suo lavoro, così noi facciamo testimone.
Tufanye yani matokeo yatoke mengi ili tupate kutoa ushuhuda mwingi kwako.
Che Dio mi fa ancora le cose così ho la possibilità di venire anche a Tanzania e testimoniare anche in vivo.
Asante Mungu. Mungu afanye nipe nguvu nipate kupata ushuhuda mwingi mpaka siku nije Tanzania na mimi nije kuona nitoe ushuhuda nikiwa live.
E quello, grazie a Dio, grazie a te.
Asante Mungu.
Asante.
Yeye anaitwa mume wangu Clara Mampuya, ametoa ushuhuda huu kutoka Italy. Anasema asante Mungu wa Dr. Enoch. Tunashukuru sana, umeokoa familia yangu. Asante. Mimi ni tafsiri wake, ni mke wake. Asante.